Guys, mimi peke yangu nimeona hii kitu ama pia nyinyi mmeona? Mlisikia vile Must Go alisema? Hebu acheni niwaonyeshe kwa sababu he.
Tanga tuko na soko mara tatu, tuko na Kasongo, tuko na soko.
Unajua hii mtu wako uongo mpaka ile uongo ya kwanza anasahau.
Mtu akisema kitu ambaye si kweli, huwa mnaita aje?
Niongee Kiingereza au Kiswahili au Kimeru?
Hapana, wewe hata niongee. Tuunganishe Laikipia kwa huduma ya barabara. Barabara hoye! Nyahururu hoye! Sikizeni watu wa Nyahururu, Waswahili wanasema
William Ruto, naona unalalamika ati tumekuongelea masaa 4. Kwanza we masaa 4 umetoa wapi kuangalia vile sisi tulikuwa tunasoma? Why are you utafanya kazi saa ngapi kama wewe utashinda kwa video kuangalia vile tunasema? And if we are as useless as you are saying, why are you spending time listening to what we are saying?
Stop Kasongo.
Imeweka bilioni 4 kilomita 60 tujenge, tuunganishe Laikipia kwa huduma ya barabara. Barabara hoye! Nyahururu hoye! Serikali ya Kenya tumetoa pesa shilingi bilioni 1 na laki moja, 2.1 billion ya kuunganisha nyumba za
Guys, let us slow down sasa. Let us slow down. Nafikiri ile mbio tunapeleka nao prezo, hapana. Mwisho atakuja kusema one term. Barabara hoye. Let us slow down. Let us slow down. Tumpatie sasa space ya kupumua. Barabara hoye.
And guys, welcome back to our YouTube channel. So our president is trending again because of being confused. Unajua itabidi tu watu wapunguze mambo ya marallies mingi, watu wafanye kazi. Kwa sababu tell me why unaenda unajiconfuse mbele ya watu. Na unajua hii ni mambo venye like kuna watu wengi wanafanya president. Yani pressure yenye president anapata sasa inafanya mpaka akienda kwa rallies manzi anakuwa confused. Kwa sababu it's so unfortunate. Lakini me what I can say is that people, watu wache kutembea tembea, watu wafanye kazi kwa maofisi. That is why we didn't choose you to go everywhere mkiongeongea vitu za uongo. Alafu unajua they always say that if you want to be a good liar, you have to have a good memory. So ukienda huko manze unajichanganya changanya ndio you don't have a good memory. Ni kama rais wetu manze hapo kwa memory ndio ana draw the line. Kwa sababu tell me why unaenda mpaka unasema barabara oye, unasema like ati tumetenga 1.1 million, tena unasema 2 billion. Like you're confusing yourself and you're confusing the people that you are talking to bwana. Ai, relax bana. President tulia. We put tulikuweka hapo kwa State House, wewe fanya kazi State House. Wacha mambo ya kutembea tembea kwa sababu utaendelea kujiconfuse na election ndio inakaribia, watu wanaona tu venye unadanganya, like it's so unfortunate. Juzi tu umeenda Tanzania ukatuaibisha huko tena huku tena. Listen to Kenya's reaction, then we'll come back and talk more. Don't forget to like.
Na mimi nitatuma waziri wangu wa mambo ya barabara akuje ashughulike na hiyo maneno.
Ai. 22. Sema.
Hiyo maneno ilichelewa kwa sababu sijui maneno gani ilitokea. Sijui mjumbe yenu aliniambia ya kwamba sijui tufanye namna gani.
Hiyo maneno hata ajui ni gani. Hata mjumbe, hata venye aliambiwa na mjumbe wa huko hiyo maneno ajui ni gani. Na hata sijui atatuma waziri akuje angalie hiyo maneno aje. Kama yeye mwenyewe ajui venye maneno itafanywa na sijui ni maneno gani hiyo. Huko Kisii uongo ilifika mwisho ikakwama ikakwama kabisa, akaona hata afadhali aseme ajui. Ajui, ajui kabisa. Ile yenye walikuwa wamepanga kudanganyana ime huyu mtu hata msijali, msijali. Huyu by the time tunafika 2027 atakuwa anaokota karatasi huko. Hata tutapeleka yeye prison, tutapeleka yeye Mathare kwanza, aende akaende akakufia huko. Eh? Watu wa tuta msimchukue mtu wenyu mpeleke nini mochari. Ah, si mochari. Nini? Mahali akaangaliwe ama aende apumzike. Yaani unadanganya watu hadi inafika mahali uongo yenye ulikuwa umepanga inapotea na inakata hadi ile kitu unaongelelea ujui, hata ujui ni nini. Hadi venye umeambiwa hadi hakuna kitu imekwama yote. Nikiwaambia tulichagua mtu hayuko sawa, mnakataa. Lakini ni kuiba, kuua, kufanya.
Ningependa kuambia Wakikuyu, Sisi Wakale, sisi tumetoka na ile mambo ya kuambiwa William mtu yetu, sisi tumewachana nayo. Na ninataka niwaambie nyinyi wa Kikuyu, mnakumbuka vizuri Uhuru Kenyatta alisema nini? Alisema msipigie kura Ruto, tutakuja kulia. Lakini saa hizi tunalia nyinyi wa Kikuyu na sisi Wakale tunalia. Na hata Uhuru Kenyatta aliongea na nyinyi mpaka hata akatumia lugha, na hiyo lugha alitumia kila siku, hamukusikia. Sasa msikie kwa sisi wa Kalenjin. Sisi tunataka tuwaambie 2027 kujeni nyinyi wote tuingie kwa Raila. Sisi tumeshajua Ruto ni mtu yetu, lakini imefika mahali tumesema Ruto si mtu yetu.
Si kwa ubaya, hii side ya two term hii ya government, mbona watu wamechoka hivi? Eh? Huyu ni Omwami amechoka hivi? Eh? By the way, tulisikia Prezo akisema angekuwa na uwezo angepunguzia watu opposition chakula. Mmeanza kupimia Omwami chai kwa ofisi ama ameanza kupeleka Omwami gym? Hapana bana, mko kwa serikali na watu wamechoka hivi na mnasema tuingie two term. Sasa kama watu wamechoka hivi, hiyo two term ikiwa itakuwa aje? Watu wenye wako kwa government are too tired. Omwami is too tired. What's going on with Omwami?
Hii ni maajabu.
Yeah.
What are we really talking about? Uongo ingine.
Sawa. Thank you, thank you.
It is really unfortunate.
Vijana 400,000. Unanisikia? 400,000. Huyu Mutua huyu anaelewa hiyo kazi. Wameenda kufanya kazi nje ya Kenya. Ile pesa tunapata ya remittance imeongezeka by $1 billion in the last 2 years. Mnanielewa? This country is changing.
And maybe one point before I sit down.
Yes.
The president also said that in the last 2 years, the government of Kenya has exported 400,000 youths. We have 730 days in 2 years. If you divide 400,000 by 730, it means that the government has been exporting 548 youths each and every day, including Sundays and public holidays. And from my little knowledge, I understand that the biggest aeroplane at KQ has a capacity of 250 people. So it means two big aeroplanes at KQ move out of the country each and every day to export people to different
Unajua kama kuna kitu yenye president wetu wako nayo ni uongo, uongo expensive, eh? They are very very expensive lies, eh? Ushaona expensive lies ile yenye mtu anakudanganya kitu yenye unaona hii naye make sense bana. Hai make sense kabisa. Alafu guys, kuna watu wenye wanaitwa ma Gen Zs. Trust me, they will analyze hizi vitu zote. They will analyze them. Mimi nakwambia it's very easy to win against Kasongo. The only problem yenye tuko nayo, tuko na opposition leaders wengi, but if we choose someone like Sifuna tu asome tu peke yake, it's very easy to win over Kasongo. Kwa sababu pia yeye anajichanganya, anadanganya every day. Hivyo tu sasa sijui shida yetu ni gani, but tukiwa tu kadi, we can win over him. Lakini Mr. President, a very simple, I want to just tell you something simple. Go to the office, relax, do the job. Stop going everywhere. Kutembea tembea, achia kina Sifuna, achia kina Gachagua. They don't have a job, those people. They're looking for job. Apart from Sifuna, Sifuna naye unajua ana nini tu, ana inject tu. Nani, Gachagua ana kazi, ndio maana anatembea tembea kila mahali. You go to the office and do the job. Wacha kutembea tembea sana. Otherwise, that is what I think. Tell me your opinion down there on the comment section. Kama kawaida, don't forget subscribe, don't forget like, and if you want to support the channel, that is the till number. See you in the next video. Goodbye.